وسيق.
Lugha ya Qur'an, kitabu kilichokamilika, maneno yasiyo na shaka ndani yake.
Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Suratul Baqara aya ya 9. Wanamuhadaa Mwenyezi Mungu na wale walioamini, na wala hawazihadai isipokuwa nafsi zao na hawajui. Aya hii inawaeleza wanafiq, na katika tafsiri yetu ya lugha ya Qur'an Mungu ametupa taufiki ya kuweza kufika leo kwenye masala ya 16 ambayo ni masala yanayoeleza ya kwamba wanafiq ni vipofu. Wanafiq ni vipofu, wapo katika jambo lao, wanaendelea na upofu wao. Al-Imamu Tabari kwenye tafsiri yake maarufu Tafsiru Tabari akielezea nukta hii ya kwamba wanafiq ni vipofu, anasema ndiyo maana unapata wanafiq wamezihadaa nafsi zao, wamezidhulumu nafsi zao, wakidhania ya kwamba wao wanawakomoa watu wengine, lakini kwa uhakika wanazikomoa nafsi zao, na wala hawahadai na wala hawafanyi hadaa isipokuwa kuzifanyia nafsi zao, na wala hawahisi. Mungu akiwapa habari waja wake waumin kwamba gurupu linaloitwa la watu wanafiki, kwa sababu ya kuzifanyia vibaya nafsi zao, kwa sababu ya kuzidhulumu nafsi zao, kwa sababu ya ukafiri wao na kumtilia kwao shaka mtume na kuonyesha sura ya uongo wanapokuwa nje na wanapokuwa ndani tofauti, hawa ala amyain min amrihim muqimun, hawa wanaishi kwenye upofu, wanaishi kutokuona, wanaishi maisha ya tabu na maisha ambayo hayana kheri wala hayana tawfiq. Hiyo ni hali ya wanafiq. Yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim.